Mambo ya kuzingatia kwa kitu ambacho unakifanya kila siku. Haijalishi uko katika eneo gani la maisha, bila shaka unatamani kuwa bora kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hivyo leo naomba nikushirikishe mambo ya msingi ambayo ukiyazingatia yatakusaidia kufanya bora, lakini kujiamini katika eneo ambalo unalifanyia kazi. Eneo la kwanza, usiwe na papara. Kile unachokifanya inawezekana kuna watu wengine wanakifanya na wanafanya katika ubora wa hali ya juu sana, lakini inawezekana na wewe unakifanya kwa namna ambayo bado haijaridhisha sana, bado haitoi matokeo, ama unakifanya unakifahamu sana kuliko watu wengine. Usiwe na papara ya kutaka kuonekana kwamba wewe ndio wewe au wale wanafanya kwa sababu fulani. Fanya kwa namna yako, tafuta namna yako pekee ambayo unadhani ukiifanya hiyo inakutambulisha na ukatulia kwayo. Usitake kufanya kila kitu kwa sababu fulani anafanya, ufanye kama yeye, ufanye kama huyu, ufanye kama huyu. Hapana, fanya kwa namna ya kwako ambayo ukiangalia unadhani inawakilisha ile taswira ambayo unakusudia kuiweka, na ukifanya kwa muda mrefu itakujengea kujiamini katika hilo. Itakuondolea hali ya kutaka kuwa na papara, kutaka kufanya kama kila mtu anavyofanya, kutaka kukopi mahala fulani. Hapana, usiwe na papara, fanya kwa utulivu na tulia katika kile ambacho unakifanya kwa muda mrefu. Itakujengea kujiamini na utajenga ubora katika eneo hilo. Eneo la pili, kumbuka kusudi lako. Kwa nini umeamua kufanya hicho kitu? Wewe ni mwanariadha, kwa nini umeamua kuanza riadha? Kuna wanariadha wengi wazuri duniani, kuna wanariadha wengi wazuri katika eneo wanaloishi na wanatumia mbinu mbalimbali katika kushinda. Wewe ni mwanamuziki, kuna wanamuziki wengi wazuri duniani, kuna wanamuziki wengi wazuri katika jamii yako na wanafanya vizuri. Kwa nini na wewe umeamua kuwa mwanamuziki? Kwa nini umeamua kufanya hicho ambacho unakifanya? Ukikumbuka kusudi lako itakusaidia kutohamahama. Wakati fulani unafanya vitu haviendi vizuri, unakatishwa tamaa, unakosea na mambo ya namna hiyo. Ukikumbuka lile kusudi, ninataka nifanye hii, nifike mahala fulani, itakusaidia kutokukata tamaa, lakini itaendelea kukujengea imani na kujiamini kwamba ninafanya kwa sababu makusudi yangu yalikuwa nifike mahala fulani, niwe fulani na sijafika kuwa fulani. Kwa hivyo kujifunza, kuna mambo mengi, kuna kuanguka, kuna kukosea, kusikukatishe tamaa. Popote pale ambapo unakutana na vikwazo, kumbuka kusudi ambalo unalo, the purpose ya kile kitu ambacho unakifanya, itakusaidia kujiamini na kukujengea ubora zaidi kwa kadri ambavyo unaendelea kujifunza. Eneo la tatu, kuwa mvumilivu. Hakuna kitu kinatokea siku moja. Kadri ambavyo unakuwa unafanya vitu, unapanga hivi leo, kesho ukiamka vitu vimekuwa tofauti sana. Ulipanga mipango hii kwa mwaka huu kwamba nifanye vitu kwa muda fulani, lakini imefika mahala fulani vitu vimeshindikana. Wakati fulani umesitisha kwa muda kwa sababu tu ya changamoto fulani za kimaisha. Isikukatishe tamaa. Isifike mahala ukasema mimi nadhani hili jambo limeshindikana. Hapana. Njia yote ile ina changamoto nyingi. Jambo la msingi kuwa mvumilivu. Mahala ambapo unakutana na ugumu, mambo yameshindwa kwenda, kaa chini, tulia, anza upya, fikiri upya. Ule ugumu uliojitokeza umetokea wapi? Kwa nini ulikwama? Ulikusudia mwaka huu uweze kulima vizuri sana, lakini kile ulichokulima hakijatoa matunda. Umekusudia mwaka huu uweze kuwa mchezaji mzuri sana wa mpira, lakini katika timu yako kila siku ukienda hakuna kufunga magoli. Isifike mahala ukasema mimi mpira sasa siwezi. Hapana. Kaa chini, endelea kujifunza, fanya mazoezi ya mahala ambapo nadhani ufanye vizuri ili uweze kuwa bora zaidi. Kwa hivyo kubali kuvumilia, kubali kutumia muda mrefu, inakujengea msuli, inakujengea kujiamini na inazidi kukufanya kuwa bora wakati mwingine utakapojaribu tena. Eneo la nne, tunasema kumbuka hakuna aliyefika. Kila mtu bado anajaribu, kila mtu bado anafanya. Hata wale ambao nadhani ni bora sana leo, na wao wanapambana kwa namna yao kufikia mahala fulani. Kwa hivyo usije ukaingia kwenye kategori fulani ukajiona kama da, mimi huku kwa watumishi, nyimbo za injili kuna watu wana majina makubwa, mimi nadhani hapa sitatoboa. Hapana. Hata wao kwa ukubwa wao bado kuna namna wanapambana kuwa wakubwa zaidi. Kwa hivyo na wewe kwa ile nia ulionayo, kwa ile sura ambayo unataka kuiweka, unayo nafasi ya kufanya sehemu yako. Kila mtu bado anapambana. Huyu ambaye leo unadhani anafanya bora sana, inawezekana kesho asiwepo tena katika ulingo huo, kwa namna moja ama nyingine akawa amefanya vibaya, au basi tu soko likamkataa, mambo yakaenda vibaya, inawezekana ikawa nafasi yako, lakini anaweza akaendelea kufanya vizuri na baadaye akawa msaada kwako, akakuvuta na kwenda katika engo nyingine ambayo itakufanya uendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo hakuna aliyefika, sote bado tunasafiri, sote tunapambana. Jambo la msingi ni kuendelea kupambania kile kitu ambacho umekusudia kufanya, usiishie njiani.
Endelea kuvumilia, endelea kukumbuka kwamba kila mtu bado anapambana. Na eneo la mwisho ambalo ni la msingi sana, jifunze kwa wale waliofanikiwa. Hawa ambao leo ukikaa unawaangalia wako juu mahala fulani wanafanya vizuri, tafiti wamefikaje pale, wametumia mbinu gani, wametoa hiyo. Maana hakuna mtu ambaye alizaliwa tu akafika hapo. Lazima kuna struggles ambazo wamezipitia maisha yao, ile struggles ya kuinspire na wewe kuona kwamba there is time na mimi naweza nikafika hapo mahala. Mtu ametumia miaka 5, miaka 10, miaka 20 kufika mahala pale alipo. Wewe baada ya muda mfupi unaweza kuanza kujiona hapana, haiwezekani, labda nijikatie tamaa. Hapana, jifunze struggles walizozipitia. Unaweza ukagundua kwamba yale magumu ambayo wewe unayapitia na kudhani yanaweza kuwa yanakukatisha tamaa, kumbe kwanza bado ndio unaanza kujifunza, kwanza bado ndio uko katika kutambaa. Kwa hivyo unapojifunza kwa watu ambao wamefanikiwa, namna ambavyo wamepambana katika njia zao, inakusaidia na wewe kuona bado unayo nafasi ya kujifunza na kufanya vizuri zaidi. Ninaamini haya mambo ukiyazingatia yatakusaidia sana kwa kile kitu ambacho unakifanya, ikakujengea kujiamini na kujiona kwamba bado unayo nafasi ya kuwa bora katika eneo lako. TheWorldIsOpenLookClosely.